Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho anaendelea kututendea. Watumishi wa Mungu, nimesimama hapa kwa ajili ya kukujulisha kwamba sasa ni zamu ya Nairobi nchini Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema kwenye klipu ile nilikuwa nashukuru watu, sasa ni wakati wa Nairobi nchini Kenya, nchi jirani. Bwana Yesu asifiwe. Nikualike mtumishi wa Mungu kuanzia Jumatatu ya tarehe 25 tutaelekea Nairobi. Nikuombe tu mtumishi wa Mungu kwamba nimesimama hapa kwa ajili ya kukuomba uweze kutusafirisha na kutufanya tuishi kule Kenya. Haleluya. Lakini kule Kenya Mungu amenipa ujumbe, usomo linalosema ukombozi wa nafsi au kuzijua dalili za mtu aliyekamatwa nafsi. Nikuombe mtumishi wa Mungu kwamba tuwe pamoja. Ninaamini kuna jambo litafanyika tena kwa wakati huu. Mungu anataka kuna kitu kitafanyika kwenye maisha yako na kwenye maisha yetu sisi sote. Mungu akubariki sana. Ngoja tuombe. Kwa majina yangu mimi naitwa Esther Emmanuel Masanja. Kwa mtu ambaye uko tayari kutusafirisha, Bado Kuna Ushindi TV. Kongamano hili linaandaliwa na Bado Kuna Ushindi TV. Bado Kuna Ushindi TV wanakutegemea wewe kuwawezesha kufika nchini Kenya na kuandaa kongamano hapo Nairobi. Tutaendelea kujulishana kwamba tutakuwa ni sehemu gani, tutajulishana. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo linalofuata itakuwa linatoa maelekezo. Lakini nikuombe sasa mtumishi wa Mungu, kwa yule ambaye uko tayari kutufuatilia, nikuombe tu kwamba unapokuwa unasikiliza klipu hii, hebu fuatilia pale chini, kuna rangi nyekundu pale, utakutana na namba za simu zote ambazo kwa wewe mtu ambaye unataka kututegemeza utakutana na namba ya Kenya. Kwa wewe mtu wa Kenya, hebu kuwa tayari sasa kutupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kuliinua jina lako. Ninatangaza baraka zako kwa watumishi wako ambao wako tayari kutembea pamoja na sisi kwa jina la Yesu Kristo. Naomba uwabariki, waongezee mara elfu zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asante.